Niwasalimie kidogo, nitamuinua, msijali. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Yesu Kristo apewe sifa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kumshukuru Mungu sana kwa ajili, lakini pia napenda niwapongeze viongozi wa kanisa, pia napenda niwapongeze kanisa lote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hebu mpige makofi, mshangilie Yesu ambaye anaendelea kuimarisha kanisa mahala hapa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni furaha yetu tunapowaona, ni furaha yetu kuona kanisa linazidi na kuongezeka.
Amina.
Amina. Kwa majina anaitwa Pastor Winnie Joseph Mulila, ni mchungaji wa kanisa la Bible Church International Mount of Change Iringa. Amina. Lakini kwa ngazi ya kitaifa ni makamu askofu.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Na wasalimu katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Niwapongeze pia kwa maombi yenu, mpaka ukiona tumefika kwenye kituo chenu ni maombi yenu ambayo yalikuwa yanahusika tuweze kufika salama. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Lakini kote tulikotoka wanawasalimia, manake hatuwezi kuhesabu toka tulivyotoka tarehe 11 mwezi wa 7 tuko ziara mpaka sasa. Sasa makanisa yamekuwa mengi, nikihesabu nitakosea, ila kote tulikotoka wanawasalimia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naweza nikakumbuka Tunduma nilikotokea leo, huko wanawasalimia zaidi na kote wanawasalimia zaidi. Amina, kwa sababu muda wetu umekimbia na kanisa lenyewe linaitwa Bible Church. Naomba niwatambulishe msafara ambao nimeongozana nao.
Amina.
Niko na mkurugenzi kitengo cha habari maelezo, nadhani ametulia pale nyuma. Bwana, kitengo cha habari maelezo, kama watu mko kwenye grupu mnaona wanapata vitu vizuri wakiwa wanashirikiana na kamera woman anaitwa Ailini Nganyagwa ambaye yuko kazini tayari. Mwapigie tu makofi kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu Kristo apewe sifa. Amina. Nadhani hebu tukae, nitakuja kumuinua baba baadaye, nataka niwasalimie kidogo. Nitamuinua, msijali. 16 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapa nawapa salamu, sihubiri mimi, nawapa salamu. Anasimama baba mwenye nyumba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu Kristo apewe sifa. Sikiliza sasa, wakati nataka nikwambia kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Kuna wakati kuna vitu ambavyo unatamani ndani ya siku 2 uvipokee. Unatamani ukutane na Mungu, unatamani ukutane Mungu akikupa majibu yako. Sasa kuna nyakati anaposema maandalio ni ya mwanadamu, kuna wakati ambapo unapotaka vitu upokee, unapotaka ufunguliwe katika eneo moja kwenda hatua nyingine, lazima moyo wako uwe umeuandaa kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kama hujaandaa, Mungu hawezi kufika muda na kati kushuka kukupa majibu yako, kwa sababu yeye atakayeandaa ni yule mtu mwenye kiu, ni yule mtu mwenye haja, ni yule mtu ambao anakusudia ya kwamba niko hapa Bwana, natamani nikutane na maisha yangu, natamani kile nilichokuwa nimejiuliza. Anasema mchungaji wenu ya kwamba amesema mtatua maswali ya watu amefika. Sasa wakati anataka kutatua, sikiliza, yeye amejiungamanisha na serikali ya mbingu. Wakati kajiungamanisha na serikali ya mbingu, kuna wakati Mungu anaposhuka, anashuka kwa wale ambao tayari wameshaiachilia mioyo kwa Bwana, tayari wamefika muda na kati, wana kiu, wana shauku, wanatamani ya kwamba wakutane na Mungu. Sikiliza, maji hufuata mkondo. Huwezi kukuta maji yanapanda mlima, maji huwa yanateremka. Sasa asili ya kuteremka ina Yapite hapa. Sasa wakati unasema unaruhusu maji yapite, unaweza ukapata majibu yako, unaweza ukafunguliwa, unaweza ukasahau shida zote ulizokuwa umepita. Kwa sababu gani? Umeshauandaa moyo wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu Kristo apewe sifa. Yesu Kristo apewe sifa sana. Alafu kwa mfano, kwa wakati huu kanisa si kubwa, ukiona kuna mtu anakusumbua sumbua, unahama, unaenda unakaa kule. Kuna wale watu hawasikilizaji wanavyotaja vitabu, utasikia na kutikisa, anasema ametaja kitabu gani? Achana naye, anakuchelewesha, kwa sababu unaweza ukapishana na vitu. Kuna namna unapofika ibadani, fika ibadani ya kwamba natamani nikutane na Jehova mzima mzima, kwa sababu najua nikikutana naye kero za maisha yangu, kero za matatizo yangu yataisha. Maisha hayawezi kuisha zile kero kabla ya kwamba hujampa nafasi. Mpe nafasi Mungu kwenye moyo wako, ujue Mungu anavyokutembelea, ujue Mungu anavyojibu, ujue Mungu anapogusa lile tatizo lako. Sasa kuna nyakati usipompa nafasi Mungu kwenye moyo wako, nimekwambia kuna wakati watahadisia wengine, wanasema kulikuwa na semina, kulikuwa na kongamano, sijui kulikuwa na ziara, kuna watu walifunguliwa, lakini mmoja akabaki vile. Kwa nini alibaki vile? Kuna wakati wenzia ambapo wanaingia kisimani, alisema ni nani atanipeleka? Sikiliza, ukiona birika limetibuka, ingia, usingoje kuingizwa wewe, usisubiri kuingizwa. Birika likitibuka, ingia. Wakati birika limetibuka, unapoingia unatafuta uponyaji. Ndio maana sikia, anasema Yesu alimkuta mwanamke mmoja amekaa pembeni ya ile birika, akamwambia mwanamke, unataka nini? Mwanamke baada ya kusema nataka kuponywa, akasema birika likitibuka sina wa kuniingiza. Alikosea, ilitakiwa aseme mimi nataka kuponywa. Wakati anasema nataka kuponywa, ina maana majibu yake yalikuwa pale pale. Akamuuliza mwanamke, unataka nini? Yesu alipoona haelewi, akasema jitwike godoro lako uende zako, kwa sababu aliona haelewi cha kufanya. Sasa kuna mtu anaweza akaingia akashindwa kuelewa cha kufanya, akashindwa kuelewa fanyaje. Nataka nikwambie jioni leo, achana na mambo yako yote, kwa sababu kisima kimeshatibuka kwa ajili ya maisha yako. Kama kimetibuka kwa ajili ya maisha yako, Mungu anatamani akuhudumie, Mungu anatamani ayaguse maisha yako, Mungu anatamani akufungue. Kwamba amekuja tabibu wa mbinguni ambaye yeye ni topu. Ndio maana Yesu anasema hivi ya kwamba aliye asiye na ugonjwa hawezi kuhitaji tabibu, lakini aliye mgonjwa anahitaji tabibu. Sikiliza, usichukulie ugonjwa wa kuumwa mwilini tu, hata namna kutaka ukue uongezeke levo katika ulimwengu wa roho. Kaa ukitulia, ukimsikiliza Mungu atakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu Kristo apewe sifa. Nimesema sio mhubiri na wasalimia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nawasalimia tu, mimi sio mhubiri, ila nawasalimia, nilikuwa nawaandaa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa sikiliza, kuna vitu vingi ambavyo tumesikia duniani na inawezekana anaposema imani chanzo chake ni kusikia, hawajaweka pale kusema kusikiliza neno, ila wanaosema imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu. Sasa hatukai tu muda wote kanisani, kuna wakati tuko nje. Imani chanzo chake ni kusikia. Kunawezekana kuna vitu vingi umesikia nje ambavyo hivyo vitu vimefika sasa vimeuharibu moyo wako. Moyo wako umeharibiwa kwa ajili ya kusikia vitu vilivyojaa kwenye moyo ambavyo havijengi, ambavyo havimarishi, ambavyo havijafanya kwamba moyo wako uimarike kwenye neno. Sasa nataka nikurudishe ya kwamba yawezekana umesikia sana nje, yawezekana vimekukatisha tamaa, yawezekana vimekuvunja moyo, lakini jioni ya leo nataka nikwambie imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno. Wakati unakaa kwenye neno, imani yako itaumbika kumjua zaidi Kristo Yesu. Wakati inaumbika imani kumjua zaidi Kristo Yesu, ndo utakapoonyesha kwamba unakuwa hatua by hatua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna wakati kuna vitu vinaweza vikaja alafu kavipuuzia, vingine vimemtetemesha, wakapuuzia kwa sababu Imani yako inakwambia kwamba hata hapa nitapita, hata hapa pana njia, hata hapa nitashinda, hata hapa nitatoboa. Sikiliza, kuna mtu anakata tamaa maisha kwa sababu ameambiwa na bosi wake kwamba kazi leo ndio mwisho. Sikiliza, watu wenye imani hawakati tamaa kwa sababu bosi amesema kwamba kazi leo ndio mwisho kwenye ofisi yangu. Sikiliza, mtu mwenye imani hata kama bosi kamwambia kwamba leo kwenye kampuni yangu ni mwisho, anatoka akiwa na amani, anatoka akiwa na furaha, anajua yule Mungu ambaye aliniketisha hapa, alinifanya niwepo hapa, atanipeleka pengine tena, atanifungulia kazi tena, ataniajiri tena, atanibariki tena. Kwa sababu gani? Imani yake ndio inayopenya kupata mambo makubwa. Yesu Kristo apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe hata kule nyuma. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sikiliza, hata hali ya kufika umefukuzwa kazi, ukaja kwa mchungaji wako unalia, "Baba, nimefukuzwa kazi, sina tumaini." Wewe acha kuwa tumaini kazi, weka tumaini kwa Mungu ambaye hata kazi uliyofukuzwa aliachilia yeye, alikupa kibali yeye, alikufanya uachiliwe yeye. Unapokuja mwambie Baba, nimekuja hapa nikupe tu taarifa ya kwamba kazi nimefukuzwa, lakini kuna mlango mwingine.